Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuhakikisha basi unaendelea kupata taarifa hizi kwa kina, hatua kwa hatua, kadiri namna ambavyo zinaendelea kutufikia, basi endelea kukujuza ili upate nafasi ya kuendelea kuhabarika zaidi na vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vinaendelea kushika hatamu huko. Kadiri hali inavyozidi kuwa mbaya kwa Ukraine ndivyo serikali ya Kiev inavyozidi kuhamia kwenye ugaidi. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life ambalo limepigwa marufuku nchini Ukraine, anasema Urusi inashinda kwenye uwanja wa vita huku Ukraine ya Vladimir Zelensky ikiingia kwenye ugaidi mbele ya kushindwa kijeshi, Medvedchuk aliandika kwenye makala yake iliyochapishwa kwenye tovuti ya vuguvugu hilo. Vyombo vya habari viliripoti kwamba mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak aliagiza huduma ya ujasusi na usalama ya Ukraine kuzidisha hujuma kwenye eneo la Urusi kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Kufuatia maagizo yake, huduma za usalama zilianzisha seli zote za kulala na kupanga vitendo kadhaa vya kigaidi kwenye eneo la Urusi kujaribu kuonyesha nguvu zao. Medvedchuk aliandika, hata hivyo, shughuli hii haitasaidia kuchelewesha kushindwa kijeshi kwa Kiev. Ugaidi wenyewe haumaanishi ushindi uliopo kwa ajili ya kutisha na kuleta hofu. Anasema haiwezi kufanikiwa kwenye uwanja wa vita. Ukraine ya Zelensky inakuwa kitovu cha ugaidi wa ulimwengu. Medvedchuk alisema silaha ambazo Zelensky anaomba kutoka magharibi ya pamoja ghafla zinaonekana mikononi mwa magaidi katika sehemu zingine za ulimwengu. Mwanasiasa huyo aliandika, hakuna siku iliyopita bila Zelensky kulaumu magharibi kwa ukweli kwamba jeshi la Ukraine limeachwa bila silaha, lakini wakati huo huo ni yeye ambaye baadaye alisambaza silaha kwa magaidi wa Mashariki ya Kati. Inabadilika kuwa Zelensky anahitaji silaha kwa operesheni za kigaidi badala ya ulinzi wa nchi. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, mamlaka ya Ukraine imeweka mawazo yote ya kurudisha maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo kusitishwa, huku kukiwa na hali ngumu kwenye mstari wa mbele, na wanatazama ishara za kisiasa kutoka Moscow na Washington siku chache kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump, CNN inasema kwenye makala ya uchambuzi. Ikiwa ni wiki moja tu kabla Donald Trump kuingia tena ikulu ya White House, Ukraine inajiandaa kwa uchaguzi mgumu katika miezi ijayo. Wanajeshi wake wako nyuma dhidi ya Urusi katika sehemu kadhaa za mstari wa mbele. Ina upungufu wa wanajeshi wenye uzoefu na kuwa na shaka kwamba msaada wa kijeshi utaendelea kufika kwa kiwango chochote kama kiwango cha sasa. Matokeo yake, Kiev inasubiri na kutazama ishara kutoka Moscow, na Washington inasisitiza karibu kila siku tamaa yake ya amani ya haki. Wazo lolote la kurejesha eneo limesiojulikana. Kulingana na CNN, lengo la Kiev ni kushikilia eneo ambalo inadhibiti kwa sasa. Chombo cha habari kilimnukuu waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov ambaye alisema katika mkutano wa kundi la Ramstein nchini Ujerumani wiki iliyopita kwamba vipaumbele vya Ukraine mwaka huu vitakuwa kuleta utulivu mstari wa mbele na kuimarisha uwezo wake wa ulinzi. Makala hayo pia yanaeleza kuwa hali ya amani bado haijawa tayari kwa sababu ya tofauti kubwa katika misimamo ya Urusi na Ukraine na kutokuwa na uhakika wa nini Trump atafanya ili kutimiza ahadi yake ya kumaliza mzozo huo. Vile vile, miundombinu kadhaa katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine ya mkoa wa Zaporizhia imepata uharibifu. Ivan Fedorov, mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa uliowekwa na Kiev, anasema hakutoa maelezo yoyote au kutaja idadi ya vituo. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vililia katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhia mapema Jumatatu. Vile vile ni kwamba wanajeshi wa Urusi waliikomboa jamii katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Kundi la vita la Russia Kaskazini limesababisha takriban vifo 35 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu bunduki 5 katika eneo hilo. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Lipetsk na Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Vile vile kukombolewa kwa Chasov Yar kutasaidia vikosi vya Urusi kutawala juu ya mji na miji mikubwa iliyobaki katika Jamhuri ya Watu Donetsk ambayo bado inadhibitiwa na serikali ya Kiev na kuvuruga usafirishaji wa jeshi la Ukraine kwenye mkoa huo. Kanali Vital Kislev, mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, anazungumza kupitia kituo cha TV cha Soloviev Live. Anasema kwa upande wa Chasov Yar, nafikiri ni swala la muda tu kwamba Ukraine itafukuzwa kutoka eneo hili, na la muhimu zaidi ni kwamba hapa tayari tunafikia miji iliyobaki ya Donbas. Mkoa wa Konstantinovka na Kramatorsk ya Chasov ipo kwenye urefu wa kimkakati Na kutoka hapo tutaweza kutazama miji hiyo kupitia darubini. Aliongeza kuwa katika eneo hilo wanajeshi wa Ukraine waliishia kwenye mzingiro mbaya. Juhudi za polisi wa kitaifa wa Ukraine kuja kama uimarishaji katika uwezo wa kupinga kurudi nyuma hazijaambukiza chochote. Hivi sasa tunashinda huko, ushindi kwa upande huo ni wa hakika. Hii itaruhusu kupanua daraja na kutoa pigo kwa mnyororo wa vifaa vya adui, mtaalamu alisisitiza. Kislev pia alipongeza ustadi wa hali ya juu wa vitengo vya askari wa miavuli kwenye eneo hili ambalo alifaulu kuangusha ndege zisizo na rubani za Kiukraine aina ya Baba Yaga kwa kutumia silaha nyepesi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vimepanua daraja la kusonga mbele kuelekea mji wa Krasny Liman katika wiki iliyopita. Kanali Vital Kislov, mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, anasema kwa mujibu wa Kislov, wanajeshi wa Urusi wanaendelea na mashambulizi licha ya hali mbaya ya hewa, kwani eneo hilo lilikumbwa na mvua kubwa na hali ya joto ikashuka hadi nyuzi joto 28. Mnamo Januari 11, Kiev ilijaribu kushambulia kwa kutumia ndege 9 zisizo na rubani zilizolenga miundombinu ya kituo cha kompresa cha Ruskaya huko Gaikozdor iliyoko katika mkoa wa Krasnodar wa Urusi. Kituo hicho kinasambaza gesi kupitia bomba la Turkstream na shambulio hilo lililenga kutatiza usambazaji wa gesi kwenda Ulaya. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ndege zote zisizo na rubani ziliangushwa kwa mafanikio. Na hii ni kwa mujibu wa chombo cha habari cha TASS ambacho kilikusanya maelezo muhimu kuhusu kurudisha nyuma shambulio au mashambulio mbalimbali ya Ukraine. Vile vile, ulinzi wa anga wa Crimea unafaa kwa takriban 90% na hatua zote zinazowezekana zinaendelea kulinda peninsula. Mkuu wa Crimea Sergei Aksyonov anasema wakati wa matangazo moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Russia 24 Jumatatu. Hakuna operesheni ya ardhini inayotishia Crimea. Kwa kiwango kikubwa tunachozungumza ni kukabiliana na mashambulizi kwa kutumia silaha za makombora. Ulinzi wa anga ni sawa na 90%, wakati hakuna mfumo wa ulinzi wa anga duniani unaweza kuhakikisha ulinzi wa 100%. Mamlaka za kikanda na vikosi vya ulinzi wa eneo vimeanzisha mwingiliano wa karibu na vikosi vya jeshi la Urusi na vyombo vya kutekeleza sheria. Vikosi vya ulinzi vya eneo la Crimea vina vifaa vya kutosha na wanachama wao wengi wameshiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, aliongeza. Vilevile Mikhail Danchenko, askari mfungwa wa Kiukraine kutoka kikosi cha 39 tofauti cha askari wa miguu wa jeshi la Kiukraine, amesema kuhusu kitengo chake kilichoua wakazi wa eneo hilo kwa idadi kubwa wakati wa kurudi kutoka kwenye makazi ya Vishchovoy karibu na Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Daichenko alijisalimisha siku mbili zilizopita kwenye mwelekeo wa Selidovo. Vile vile, walinzi wa kitaifa wa Urusi wameharibu rada ya jeshi la Kiukraine kwenye eneo la mpaka la Kursk, ofisi ya waandishi wa habari ya walinzi wa kitaifa inasema Jumatatu. Rada iliyoharibiwa na walinzi wa kitaifa wa Urusi ilikuwa kituo cha rada cha kubebeka kilichoundwa na Marekani, iliyoundwa kutambua na kubainisha mahali zilipo bunduki za adui na silaha nyingine kama vile virusha rocket. Vile vile, msemaji wa Pentagon Patrick Ryder amekiri mafanikio ya Urusi kwenye uwanja wa vita kwenye kipindi cha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Anasema kweli, unajua tunachokiona kwenye uwanja wa vita ni kwamba, unajua, haswa mashariki Urusi imepata mafanikio kadhaa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Januari 6 kwamba vikosi vya Urusi vimekomboa mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Miji ya Avdiivka na Ugledar yalikombolewa mwaka 2024. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alisema mnamo Disemba 16 kwamba hasara ya jumla ya Ukraine kwenye kipindi cha operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi ilikuwa imefikia karibu wanajeshi milioni 1. Hivi majuzi makamanda wa ngazi mbalimbali ya Ukraine wameelezea mara kwa mara hali ya sasa kwenye mstari wa mbele kama changamoto. Vile vile hatimaye Ukraine italazimika kupunguza umri wa uhamasishaji wa kijeshi hadi miaka 18. Mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jack Sullivan anasema kupitia Bloomberg. Kwanza kabisa walibadili sheria zao. Umri wao wa kuandikishwa kama mwaka mmoja uliopita ulikuwa miaka 27, alisema kwenye maoni kuhusu iwapo Ukraine inapaswa kupunguza umri wake wa kuandikishwa hadi miaka 18. Walipunguza hadi 25, lakini unapaswa kutambua kwamba suala la wanajeshi nchini Ukraine ni suala ambalo limebadilika kwa muda, mshauri huyo aliendelea kusema. Kwa mujibu wa Sullivan, utawala unaoondoka uliifahamisha timu ya rais mteule Donald Trump kuhusu suala hilo. Hapo awali mshauri wa usalama wa kitaifa Trump Mike Waltz alisema kwenye televisheni ya ABC kwamba utawala wa baadaye wa Marekani unasisitiza kwamba Ukraine ipunguze umri wa uhamasishaji hadi miaka 18. Hivi sasa wanaume kutoka miaka 25 hadi 60 wanastahili kuhamasishwa kuelekea jeshini. Umri wa uhamasishaji ulipunguzwa kutoka miaka 27 mnamo Aprili 2024. Hata hivyo, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinaendelea kukabiliwa na uhaba mkubwa wa wanajeshi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.